E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tunafahamu Zuchu bwana, siku ya jana kulikuwa na Wasafi Festival Muleba, Bukoba huko Kagera. Naona bwana, kulikuwa na Wasafi Festival kule na Zuchu alikiwasha kweli kweli kwa namna yake, alikiwasha kweli kweli kwa namna yake, na kuna picha hapa ambazo zimeweza kupostiwa na Wasafi TV ambazo zinamuonesha Zuchu akiwa katika mahangaiko ya kutafuta hela katika kuwaburudisha mashabiki, na hapa akaja tu akaandika kwamba Queen of Bongo Flava Zuchu, queening in Muleba. Naona bwana kwamba ni malikia wa muziki wa Bongo Flava akiwa na uonesha umalikia wake huko Muleba. Yakasa kwamba Zuchu is the queen, period. Anasema the show was light. I was lit. Wakaja akasema indeed she is. Her performance was fire. Kwa sababu kwamba she is who she thinks she is. Manzee kaua sana. Kwa sababu kwamba say it again. Kwa sababu kwamba keep quiet. Fina is a queen. Sasa huyu ni shabiki wa Sarafina Fina. Kwa sababu kwamba na anajua kuvaa na bode la kizungu hilo Zuchu. Kwa sababu kwamba acha wivu, bode analo la kizungu, sema wabongo nyie ndo washamba. Kwa sababu kwamba waambie hao hizo bode za wabongo wanapenda, hizo bode za wabongo wanapenda in Europe, wataitwa maobese. Huyu akaja akasema kwamba yani wananikela demu akivaa nguo yoyote inakaa. Au akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wanapenda unene na mwili ambao hauna afya, eti ndo wanasema uzuri. Kwa sababu kwamba hujui bode za kizungu wewe. Mtu unaona mwili mteke kabisa huo. Kwa kusaidia tu Fina ndo ana bode la mbele kwa taarifa yako. Kwa sababu kwamba wewe unaumwa nini? Uliona wapi mzungu ana mikalio ya juujuu kama Sarafina au huyo Fina? Dada unamchukia Zuchu, sifa yake mpe. Huyo Fina kakomaa kama mlima Karanga. Huyo akaja akasema kwamba wabongo ushamba wingi. Sasa kwamba mbona unajiresi sana, hebu relax bwana wewe. Huyo akasema pia kwamba ana uzungu gani sasa hapo Zuchu? Kwa sababu kwamba kwa kujua kuvaa umetupiga, ila bode yake ni nzuri lakini hajui kuvaa. Huyo akaja akasema anajua kufanyeje sasa. Huyo akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema peleka wivu wako huko kijijini kwenu, achana na Zuchu. Kwa sababu kwamba una wivu kafie mbele huko. Kama Ulaya hawazitaki, mbona kuna gym za kupunguza mwili hovyo? Yakasema pia kwamba majina ya Halima ndivyo mnafanana na jamani. Kwa sababu kwamba huyu naye kashazeka, ndio maana bosi yupo kwa katoto cha 2000 kadogodogo kametoboa pua mara mbili. Huyu anamaanisha nini huyo? Anasema huyu naye kashazeka, ndio maana bosi yupo kwa katoto cha 2000 kadogodogo kametoboa pua mara mbili. Kanani hako? Huyu akaja akasema unaota wewe, kwa sababu kwamba kunywa maji kwa wingi upunguzage chuki zisizokuwa na za ulazima dada. Kwa sababu kwamba nani huyo, hebu niambie mwaya. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa siku hizi hawaimbi pamoja tena. Kwa sababu kwamba wivu kidonda. Kwa sababu kwamba sisi ndo wenye mji, habari tunazo na tunatamba nazo, hatuongei vitu kwa kukurupuka. Najua ninachokizungumza. Diamond hayuko na Zuchu, yuko kwa kitoto kingine cha mwaka 2000. Kwa sababu kwamba ila timu X mnajua sana kuhangaika, bado hamjasema. Zuchu mama ongeza dozi mpaka waseme Monde anatembea na Suzi Bale. Huyu akaja akasema kwamba kwenda tunakujua wewe. Yakasa kwamba endelea kushangaa, kabla hamjamaliza kushangaa wanakutia aibu. Kwa sababu kwamba sasa hivi wamebaki wanatapatapa tu, hawajui wazushe lipi. Anasema kwamba maana kila wakiomba waachane, ila ndo hivyo, kwanza penzi ni shatashata.
Anasema kwamba I love how she always gives her haters heart hii ni palpitations. Huyu akasema kwamba awamu hii Diamond Platnumz amejua kuwavuruga akili wa Mbeya. Kila wakizusha kwamba wameachana, Zuchu anaishia kuwaumbua tu wao. Na Zuchu anajua kweli kweli kuwaumbua wanafiki wake. Yakaja akasema pia kwamba mavazi ya kistaa Zuchu Money Combat. Kwa sasa kwamba ndo maana siku ya tuzo mzungu alimeza mate. Anasema tulia tu dada, wanaume wazuri wanakungoja, wanakutamani. Akasema pia kwamba hujarushiwa chupa huko Muleba. Huyu akaja akasema kwamba watu kama nyie hamkuwepo hapo, walienda wanaume tu wanawaheshimu wasanii wa kike. Huyu akaja akasema pia kwamba la star Zuchu, akaandika hapa Kifaransa, Zuchu don't care about this hateful bloggers. Anasema kwamba there is a life after Diamond Platnumz and his family. Hold your head up high. Huyu akaja akasema kwamba she is winning in her career. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, the woman king, kwa sababu kwamba yani hawachoshi wala hawaboi. Huyu akaja akasema kwamba you killed it queen. Queen of Bongo Flava, tuburudishe mama. Mali ya Dangote, yani kashepu kama hako unakaendesha utakavyo. Jamani, una enjoy sana. Jamaa ana enjoy sana. Diamond Platnumz enjoy mzee. Umeteseka sana, sasa ni wakati wa mavuno. Baada ya kilimo cha muda mrefu, sasa hivi ni humu tu, humu tu kubababake. Kwa sasa kwamba sema Esma na mama yake wana roho mbaya sana, hawamtaki Zuchu. Bana, weka comment yako hapo chini, zaidi pita nalo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.